Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, mimi naitwa Patrick Karoli ama unaweza kuniita PK. Napenda kukaribisha katika kipindi cha Take My Story, moja kati ya kipindi ambacho kinakupa fursa kuweza kufahamu maisha mbalimbali ya watu wanaopitia katika nyanja tofauti tofauti katika jamii yetu. Na siku hii ya leo nikiwa niko eneo la Ilala, wilaya ya Ilala, ikiwa katika sehemu moja inaitwa Chanika. Kama ushawahi kusikia ama kufika, basi siku hii ya leo utapata kusikia mambo mengi sana. Nipo kwa Mr. Vincent, mmoja kati ya mtu mwenye kipaji cha ajabu, kipaji cha aina yake ambacho cha kuweza kushangaza ulimwengu na dunia kwa ujumla kupitia katika kipindi hiki cha Take My Story. So utapata kusikia mambo mengi sana katika kipindi hiki. Mimi naitwa PK au Patrick Karoli, ndio kufuatilia mkasa huu kupitia eneo hili la huku Chanika. Kama unafahamu Chanika, watu wameendelea kujenga kama unavyoona hivi, mji unaendelea kukua zaidi. So hapa ndo kwa Mr. Vincent, kwa hiyo utapata kusikia vitu vingi sana maisha yake kwa ujumla kupitia katika kipindi hiki cha Take My Story. Pia bila kusahau pia kusubscribe channel yetu na kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kuweza kufahamu zaidi katika sehemu hii ikiwa ni ya tatu katika kipindi hiki cha Take My Story. Karibu sana, endelea kuwa pamoja nami. Hodi hodi.
Karibu.
Asante sana. Asante sana.
Oh, karibu karibu.
Asante sana.
Naam naam. Habari za saizi?
Habari? Salama Mr. Vincent.
Naam naam.
Habari yako?
Sawa, tunaenda kwako.
Mzima kabisa.
Ndio.
Ninashukuru.
Okay, karibu sana.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV katika kipindi cha Take Is My Story. Na siku hii ya leo nikiwa niko eneo la Chanika katika wilaya ya Ilala na nikiwa nipo kwa mmoja kati ya mkazi wa eneo hili ambaye anaitwa Mr. Vincent, ambaye utapata kusikia mambo mengi sana maisha yake na vitu vingine zaidi kupitia katika kipindi hiki. Karibu sana. Habari Mr. Vincent?
Nzuri kabisa mtangazaji, habari yako nawe?
Mimi nashukuru Mungu, sijui wewe.
Nashukuru Mungu kabisa, karibu sana.
Labda tupate tu historia fupi ya maisha yako. Kwa jina halisi wewe ni nani na unafanya kazi gani na una familia na vitu kama hivyo.
Okay. Majina yangu halisi ni Vincent Masige na mimi ni mfanyakazi upande wa Vodacom lakini wakala, na tunafanya huduma kwa wateja. Ofisi napatikana Seacliff Masaki, na familia ni baba wa watoto watatu pamoja na mtegemezi mmoja. Kwa hiyo baba, mama, watoto watatu na dada mmoja. Kwa hiyo tuna familia ya watu sita.
Okay.
Na
Labda turudi sasa katika iko kitu ambacho unacho, kitu ambacho ni cha kipekee kabisa, kitu special. Iko kipaji. Tunataka historia tu ya kipaji chako, kilianza vipi? Ulijikuta vipi unaingia katika kipaji kama hiko?
kipaji, ndugu mtangazaji, nikiwa miaka ya 1986 kuelekea 90 nilikuwa nimepata hicho kifaa ambacho kinaitwa harmonica, nikawa nakipuliza puliza tu katika hali ya kujiburudisha, lakini baadaye nikakuta kidogo kidogo ile napata tuni, yani kama ni mziki au wimbo, unaona kama unaelekea kuingia katika yale mazoezi yangu. Kwa hiyo pale pale na mimi nikawa nimeendelea na yale mazoezi, baadaye nikajikuta napiga kitu ambacho kinaweza kikasikilizika masikioni kwa watu na kikaeleweka.
Na mimi nataka pale, yani sasa, yani lile wazo lililokujia katika kichwa chako ama passion ilikujaje kujaje, yani mpaka kujikuta unaingia hapo kabla hata iko kifaa chenyewe kukifahamu zaidi.
Okay, ndugu mtangazaji, wazo ni kwanza naweza nikasema aidha ilianzia katika shule ya msingi ambapo nilikuwa ni mshiriki mzuri katika zile bendi za shule, katika mambo ya tunapopanga mistari ile, kukagua usafi, kwenda madarasani. Baadaye nilikuwa nimeanza kwenye zile filimbi za matundu sita zile. Pale nikawa napiga vizuri. Baadaye tulivyokuwa mtaani tena nika hicho kifaa chenyewe nadhani wakati ule sijui hata nikipataje, kwa sababu nilijikuta tunacho. Naona nilijikuta tunacho, na katika kukipiga piga ni utoto utoto tu nikawa nakipiga, baadaye yani kama napuliza puliza tu, lakini baadaye nikajikuta naanza kutengeneza ile tune. Yani nikisema kipaji, ndugu mtangazaji, wewe kielewe tu kwamba ni kipaji. Asante.
Ambacho kinaitwa
Hicho kifaa kinaitwa harmonica, lakini hiyo harmonica ziko na aina zake tofauti tofauti, lakini wakati ule mimi nakumbuka nilikuwa natumia ilikuwa inaitwa Butterfly, ambacho ilikuwa ni kifaa kutokea China.
Na ukawa unakipiga piga tu nyumbani nyumbani.
Ya, nilikuwa nakipiga piga tu nyumbani. Pale nyumbani nakumbuka wakati ule niko pale Sinza. Ile ndugu zangu ambao walikuwa wamenizunguka pale walikuwa hawaelewi, wanaona kama makelele fulani tu. Lakini kwa sasa hivi hapa nilipofikia level hii, na mimi nasema kweli na kimudu. Yeah.
Sasa kipindi hiko ambapo ndugu zako wanaona kama makelele, sasa wewe ulikuwa unajisikiaje? Unajua unapokuwa kama ulikuwa mdogo mdogo hivi kama kijana kijana, afu unafanya kitu cha kipekee, afu unakiamini kitu chako unachokifanya, alafu watu huwa wanakuambia bwana unapiga kelele bwana, hebu kitoe hiko kitu. Ulikuwa unajisikiaje wewe kama wewe?
Kwa upande wa kusema kama walikuwa naona kama ni makelele, hawajawahi kuniambia kama ni makelele, kwa sababu ilikuwa ni ile tu kama mtu umetoka shule umeshafanya kama ni kazi zako ambazo ulikuwa umepewa umemaliza, baadaye unaingia kwenye mazoezi tu ya kupiga hicho kinini hicho kinanda. Lakini wakati ule nafanya yale mazoezi, hakuna hata mtu ambaye yani alikuwa aidha aniambie kama nawasumbua au nini. Nilikuwa najiburudisha tu mwenyewe, lakini wakati huo kuna kitu kilikuwa kinajengeka ndani yangu. Yeah.
Na kuna mtaani ambapo ni nyumbani na shule. Hapa vipi iko kipaji chako kilikuwa kinaonekanaje kwa upande labda wa shule na nyumbani? Watu walikuwa wanakielewa, wanakiona au vipi?
Kwa shule wakati ule siwezi kusema kama kilionekana. Kwa shule sijawahi kukipiga, lakini nyumbani nilikuwa nakipiga tu, na nashukuru yule mlezi wangu ambaye nilikuwa naishi naye pale, alikuwa anakubali kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yangu. Yeah.
Shuleni ulikuwa unakuelewa kwenye masuala ya bendi?
Shuleni nilikuwa mtaalamu wa bendi, piga ngoma zile, piga filimbi, vyote nilikuwa napiga.
Na ulikuwa unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma shule ya msingi Sinza. Yeah.
Kwa hiyo ni mwenyeji wa Sinza kabisa.
Mimi ni tuseme mimi nimezaliwa kijijini Musoma, mkoa wa Mara, lakini shule kuanzia darasa la kwanza ndio hapo nimekulia hapo Sinza na nikamalizia hapo elimu yangu ya msingi.
Toka labda kifaa hiki umekinunua kwa muda gani au umekuwa nacho kwa muda gani?
Kifaa kile ambacho nilikuwa nakitumia wakati ule, nasema kwamba kwanza aidha kilipotea katika mazingira ambayo siwezi kuyajua. Pengine wakati nimemaliza shule ya msingi basi kuingia sekondari tena sikuweza kugusa tena hiki kifaa kabisa. Lakini hiki ambacho ninacho kwa muda huu, nimekuja kupata hobi hiyo baada ya kuangalia taarifa za nje kupitia YouTube. Nikakuta siku moja kuna shindano linafanyika kwenye nchi fulani. Nikagundua mimi nishawahi kupiga hiki kifaa wakati fulani. Sasa katika kurudisha ile nia yangu ya kusema na mimi ngoja nifanye, ndipo nikaanza kuhangaika kukitafuta hiki kifaa kwa hapa Dar es Salaam. Na mimi nashukuru nikampigia mtu simu nikamwelekeza, nika download kwenye YouTube, nikakipata, nikampigia picha nikamtumia, naye ndo akaanza kukitafuta hapa Kariakoo. Na nashukuru akabahatika kukipata, ndio na mimi nikaanza tena mazoezi upya. Naam.
Okay, na nyimbo kama unatengeneza kabisa nyimbo, unaimba?
Nyimbo, ndugu mtangazaji, siwezi kusema kama natengeneza, isipokuwa mimi napitia nyimbo ambazo zipo, ambazo kama ni taifa, ziko kwenye misingi ya kisiasa, ziko kwenye misingi ya kidini, ziko kwenye misingi ya kijamii, burudani, yani zote mimi naweza nikazifuatisha na nikaendelea nazo.
Sehemu gani ambayo ulishawahi labda kuimba kwa kutumia kifaa hiko?
Ilikuwa ni siku moja tu, tena ni hivi karibuni, wakati nimeshahamia huko Chanika, kulikuwa na tuseme ni sherehe hapo kanisani. Walikuwa wanaadhimisha somo ya somo ya parokia. Kwa hiyo kulikuwa na vikundi vingi vingi tu wanapanda jukwaani, wana perform, wana nini. Mimi nikasema na kipaji changu ambacho sijawahi kukiona hapa kwa Tanzania. Basi wengi wakavutiwa wakataka wakione. Nikapanda nikapiga wimbo mmoja. Wale wapo walifurahi, hata paroko mwenyewe naye alifurahi.
Mwitikio sasa wa watu na pia na paroko naye alisemaje?
Paroko alifurahi akasema hicho kitu kingekuwa kinawezekana Kingeundiwa hata kikundi cha hapo kanisani ili tuwe tunatumia yani tofauti na nani na hizi nani tarumbeta. Lakini akasema hicho kingekuwa kinafahamika vizuri sana, angekianzishia hata kikundi kwa hapo kanisani. Lakini kutoka alivyoongea hapo naona hakuendelea tena na kuniulizia tena inakuwaje au kama kuna mwendelezo wowote. Kwa hiyo ndio tukawa tumeishia hapo.
Okay, nashukuru. Na hii nani kipaji ulichokuwa nacho kwa hapa Tanzania, labda umeshawahi labda kufanya research, kwa labda kuna watu fulani labda wanafanya, kuna watu au kuna walimu au kuna vitu fulani hivi ambao ushafanya research ya namna hiyo kwa ili kujua zaidi ama kufahamu zaidi kwa mtu kama wewe kufanya hivyo?
Nashukuru sana mtangazaji kwa swali lako. Kwa mimi hapa tangu nimekuwa mdogo mpaka hapa nilipofikia, hiki kifaa nachokitumia mimi kama mimi, sijawahi kuona mwalimu, sijawahi kuona kikundi wala mtu ambaye aidha anajaribu kufanya kama anachofanya mimi. Kwa hiyo kipekee kabisa naweza nikasema kwa Tanzania aidha niko peke yangu. Na kama yupo mwingine basi na yeye ajitokeze ili tuone kama tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja. Lakini mimi kwa upande wangu sijaona kabisa. Yeah.
Okay, nashukuru sana. Kitu kingine pia napenda kukuuliza kwamba kuhusiana na labda vitu gani ambavyo ungekuwa yani ili ufike mbali zaidi kwa hiki unachokifanya, vitu gani unapenda watu wakusupport especially kwa hiki kipaji ulichokuwa nacho?
Kipaji nilicho nacho kusupport ni pale tu kama watu watakaoona wanaona hiki kitu kinaweza kikapeleka ujumbe kwa kutumia hiki kitu, mtu anaweza akachukua kwa ajili ya kupeleka taarifa kwa watu au hata kwenda kuburudisha au kwenda kutangaza biashara yake. Yani ni kitu ambacho yani kwa kweli mtu anaweza akakichukua na akakitumia katika manufaa yake na manufaa hata ya kwangu binafsi. Yeah.
Okay. Mimi nafikiri labda tupate kidogo kwanza ladha ya hiki kifaa cha harmonica.
Naam.
Ili tupate kuisikia vizuri, ili tu hata tunapokuwa tunaendelea kuongea ili ukapata picha ya hiki kifaa ambacho anachokipiga Mr. Vincent. Karibu sana. Nafikiri labda tupate kidogo nani.
Naam, na kwangu tangu nimeanza kufanya haya mazoezi ya hii kifaa, nadhani wimbo wangu wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa taifa, Mungu ibariki. Kwa hiyo aidha kupitia viongozi wangu wa taifa wanaoniangalia, sio kwamba mimi naenda kuchezea wimbo wa taifa, ila ni kuonyesha tu kipaji nilicho nacho, na kwa kutumia Mungu wimbo wa taifa, basi ni Watanzania wanielewe tu kwamba nakwenda kuonyesha kipaji na nauheshimu wimbo wa taifa, lakini na ukubali vile vile kama ni sehemu ya nani ya kukuza kipaji changu.
Nashukuru. Karibu.
I say this is amazing, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, kama ulivyoisikia kifaa hiki cha harmonica ambapo Mr. Vincent ana kipaji kabisa cha aina yake, kama ulivyomsikia hapo. Hongera sana.
Nashukuru. Hata hivyo kama umefuatilia vizuri, kunahitaji mapafu yawe na pumzi ya kutosha kwamba uweze kupiga wimbo ambao haukati. Kiasi kwamba kuna sehemu kama nilitaka kusita hivi lakini nikajikuta kama hivi, lakini nashukuru Mungu nimemaliza vizuri.
Mungu akubariki sasa.
Amina, amina. Yeah.
Sasa mimi nafikiria namna hivyo wanavyopiga hiyo ala. I say hivi vitu bwana hivi. Yaani mimi mpaka nashinda. Kwa hiyo ni nyimbo nyingi tu unafanya hivi.
Mimi na nyimbo nyingi sana ndugu mtangazaji. Kiasi kwamba na orodha ambayo yani kama ni Mungu ibariki, pili sikuisahau nchi yangu ya Tanzania, kama Mungu nani Tanzania Tanzania, na kupenda kwa moyo wote. Kuna ile tazama ramani, utaona nchi nzuri. Yaani ni vitu ambavyo nimeanza navyo siku nyingi, lakini nikajikuta nimetengeneza kitu ambacho kwa kweli hakijawahi kuonekana kwa Watanzania. Na mimi naweza nikasema ni wa pekee kwa hiki hapa.
Labda kwa kipaji chako ulichokuwa nacho, kwa hiyo unavyoona, kuna watu ambao wanaweza wakafundishwa na wakaelewa na wakapiga vizuri kama wewe?
Kwanza mimi nasema tu kama watu wapo na wanaweza kutumia kifaa kama hiki, aidha hawawezi, lakini kama wana idea wakafundishika na wakashika, basi ni vizuri na wajitokeze ili tuwe wengi kwa Tanzania.
Ila wewe unaweza kuwafundisha?
Yeah, kama wako tayari naweza kuwafundisha.
So unapenda kuiambia nini serikali especially katika wizara husika wa sanaa na vitu kama hivi? Unapenda kuambia nini kwa kipaji ulichokuwa nacho na wadau mbalimbali ambao wanaweza kukusupport kwa kipaji hiki?
Kwa wizara husika kama wanasikia, wanaweza wakajipanga, kwa sababu kile kitu ambacho wanatumia saizi, unaona ile nini trumpet. Trumpet sasa hivi naona zinaenda kama zinapotea. Sasa hivi unakuta makundi mengi yalikuwa mara siku za nyuma zilikuwepo ni nyingi kweli, lakini sasa hivi naona kama zinaenda zinapotea. Lakini sasa kwa dunia tulionayo sasa hivi, uwazi nani utandawazi, tukitumia kifaa ambacho pengine ni kidogo alafu kinashika haraka, serikali nayo ingetazama kwa wepesi, yani kuweza kuendeleza hii nani Tanzania yetu mpya na mambo yake yawe mapya zaidi.
Unapenda kumwambia nini Magufuli?
Najua mheshimiwa anapenda sana mziki, na yeye mwenyewe anapenda hata sehemu akikuta vikundi hawezi kuvipita hivi hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli kama ananisikia, ajue tu kwamba huku pembeni kuna kijana wake ambaye yupo ila hajulikani sana, lakini kwa leo nataka nimuonyeshe kama kuna kipaji kipo Tanzania na wakikitumia vizuri kitakuwa ni mwendelezo mwingine wa nani wa kukua kwa Tanzania.
Tupate kionjo kingine kupitia katika kifaa hiki cha harmonica kupitia kwa Mr. Vincent. Karibu tena.
Asante sana mtangazaji. Basi naomba nipige tena nyingine ambayo inaenda kuamsha Tanzania, kuonyesha nini ni kipaji nilicho nacho na kinaweza kupokelewa vipi katika jamii.
Karibu. Amazing. Mimi nafikiri kipindi hiki ndio kinafikia tamati, kipindi cha Tech is My Story, na siku hii ya leo tulikuwa tuko na Mr. Vincent ambapo ameonyesha uwezo wake aliokuwa nao katika kipaji ambacho alichokuwa nacho.
Labda cha kumalizia tu, na nini cha kuambia Watanzania kwa ujumla na watu ambao wanakuangalia kupitia katika kipindi hiki?
Na kitu ambacho napenda kuambia Watanzania wote kwamba zama hizi tulizonazo ni za kuangalia nini ambacho mtu anacho, anapokelewa vipi katika jamii na jinsi gani ya kukiendeleza. Unajua, kwa hii ambacho nimefanya sasa hivi hapa, kwa nchi za wenzetu, za nchi za magharibi tuseme, wanawainua sana vijana wao. Unakuta mtu kuanzia yuko shule anachukuliwa, anaendelezwa na mpaka mwisho anakuja naye anajikuta tayari ameshaingia kwenye maisha yake ambayo anatumia kile kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi kwa watu ambao wameniona sasa hivi wajue kwamba hiki kitu kinawezekana, na hata kama ni kuanzisha shule au hata kama shule zipo, lakini jinsi gani ya kufundisha au kuelimisha wale ambao wengine wana muitikio. Najua kwa kazi ili iwe nzuri, kwa peke yangu haitoweza kupokelewa na haiwezi kukamilika. Na niombe tu wizara husika kama wanaweza kukiongeza hicho katika sehemu ya elimu, basi wakichukulie kipaumbele, yani wakipe waiweke katika sehemu ya mafunzo. Na pili, katika kuniendeleza hata mimi na kipaji changu ili niwe nifaidi matunda ya kipaji changu. Kama mtu ana shughuli yake ambayo anahitaji burudani, anaweza akapata vionjo hapa. Kuna nyimbo nyingi sana sana za kijamii, za kikabila, za kidini, za siasa, na hata vile vile wanaweza wakanitumia. Na hata kuna kipindi nilikuwa naona ule mchakato wa chama chetu tawala, kama Mr. Polepole, kama ananisikia hapa Humphrey Polepole, naweza nikasema katika wasanii aliowachukua wale 101 ambao wanaenda kufanya kampeni za kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi kibaki madarakani, basi mimi naweza nikamwambia tu kuna msanii mmoja aidha atakuwa alimwacha ambaye naweza nikawa na mimi hapa. Kwa hiyo anaweza akanitumia hata kwenye sehemu nyingine, sio kwenye kampeni, lakini nikajikuta na mimi na shiriki aidha kuielimisha jamii kwa ujumla, hususani wale wote ambao wanapenda sanaa ya muziki. Hiki kifaa kinaitwa ni ala ya muziki. Kama unasikia unaifuatilia ala ya muziki, ni ala ambayo inafuatisha melody ya muziki husika, lakini hautoki nje katika ufunguo na hautoki nje katika ile maana ya ule wimbo ambao unauimba kupitia hicho kifaa.
Asante sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Hebu kifaa kionyeshe vizuri kionekane kwenye kamera. Kinyanyue tu hivi kionekane. Viko viwili eh?
Viko viwili. Na hivi vyote, hiki hapo unaona ni kikubwa. Ni kikubwa na hata upigaji wake kidogo natakiwa na pumzi ya kutosha, lakini ni kikubwa na kinasikika vizuri. Hiki hapa ni kidogo, nilipata zawadi kutoka kwa rafiki yangu mmoja yuko Canada. Alinisikia napiga siku moja, akavutiwa, akaona surprise yake, basi aniletee nini kitu ambacho kinafanana au kinaendana na mimi. Kinapiga vizuri na chenyewe, lakini sauti yake kidogo inakuwa kama inavuma. Lakini katika mpangilio wake umekaa vizuri na unaweza kupiga wimbo kwa muda mrefu na bila kuchoka, sababu pumzi yake ni kama imepimwa. Tofauti na hiki hapa ambacho chenyewe pumzi inaenda kwa haraka sana na unachoka haraka. Ni hivyo ya.
Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, nafikiri tumefikia tamati kwenye kipindi hiki cha Take Is My Story. Mimi naitwa Patrick Kaloli. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine umeenjoy katika kipindi hiki kupitia katika historia ya Mr. Vincent kwa kipaji alichokuwa nacho. Endelea kufanya kitu juu ya Mr. Vincent ili kuweza kufika mbali zaidi na kuweza kuhakikisha jamii inaelimika na kuburudika katika kifaa hiki cha Harmonica. Asante sana. Mimi naitwa Patrick Kaloli au unaweza kuniita PK. Tukutane tena next time, bila kusahau pia kusubscribe channel yetu na kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram. Asante.